Bwana Yesu asifiwe, mtu wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa muhimu, mtu ambaye si mtu wa kawaida kutokana na uwezo wa kimungu ambao uko nao. Mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo sio mtu wa kawaida, kwa sababu uwezo alionao ni uwezo wa tofauti sana, na shetani naye anajua na anaamini na kutetemeka. Kwa hapo ulipo uliye Mkristo, tembea kifua mbele kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe una nguvu ya kipekee ndani yako ambayo baba yako amekupa kwa mamlaka, amekupa kwa uweza. Unaweza ukatamka chochote ikawa, unaweza ukasema chochote kikatokea, kwa sababu uwezo ulionao ni uwezo mkubwa sana, sio uwezo wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya, hongera kwa kuvuka mwaka, na Mungu akubariki sana. Natumaini umeendelea kutufuatilia sana katika masomo yetu mbalimbali ambayo tumeendelea kuyaweka katika chaneli yetu ya Ngiluke TV. Na imani mpendo wangu popote pale unapotufuatilia kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania tunapata message zenu na ujumbe wenu. Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kubarikiwa sana sana. Na nikualike pia katika kuendelea kuomba juu ya mwaka huu. Endelea kumwambia Mungu juu ya mwaka huu. Endelea kutamka neno juu ya mwaka huu, sawa sawa na Ayubu ile 22:28, jinsi anavyosema, nanyi mtakusudia neno nalo litathibitika kwenu, na mwanga utaiangazia njia yako. Kwa hiyo yale ambayo umeyakusudia kwa mwaka huu wa 2025, basi tamka kwa imani. Nimekwambia pale mwanzoni, wewe sio mtu wa kawaida, una nguvu ya kipekee na ya ajabu ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo tumia hiyo nguvu ulionayo, tumia imani ulionayo kwa Mungu uliye naye. Yesu Kristo ana uwezo sana, akiwa ndani yako atatenda jambo, ukitamka chochote kitatokea. Hata kama mwaka jana hukutembea katika ile kusudi ambayo tamani kutembea, mwaka ubeba imani kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, lazima nitembee na nguvu za baba yangu, lazima nitembee na nguvu za Mungu. Kwa hiyo usijione mnyonge, usijione mdhaifu, beba imani kwa kuwa Mungu naye atakusaidia. Sawa sana ile Mathayo 17:20, unatiwa nguvu sana. Unajua uchawi wa imani zetu ni uchawi wa Mkristo mwingi ni imani, kwamba imani ikikaa vizuri huyo Mkristo ataogopwa, na imani isipokaa vizuri utapoteza kila kitu, kwa sababu kupitia imani ulionayo ina uwezo kusaidia ukafanya mambo makubwa na ya ajabu. Na ndio maana sema Mathayo ile 17:20 anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Umenielewa hapo? Kwa sababu ni sababu ya upungufu tu wa imani, ni kwa sababu tunakosa imani. Ni mambo mengi natamani kumwambia Mungu, lakini nakosa imani, na ndio maana hayafanikiwi, na ndio maana hayawezekani. Lakini unapochukua hatua ya imani, kuingia kwa imani kumwambia Mungu juu ya jambo unalohitaji, Mungu atafanya, Mungu atatenda, na utaona matokeo. Na anasema pale mbele ukimalizia katika mstari wa 20, anasema wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Maana ukiwa na imani una uwezo wa kutamka jambo lolote likatokea, una uwezo wa kuomba jambo lolote ukapata, unaweza kumwambia Mungu kitu chochote kwa imani na Mungu akatekeleza na kukifanya hicho unachomwambia. Kwa anasema wala hakutakuwako na neno lisilowezekana kwenu. Kwa wewe mtoto wa Mungu ambaye unamwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie, ukikaa vizuri kwenye imani, hakutakuwa na neno lisilowezekana kwako. Iwe ni kwenye afya ukitamka uzima utakuwa, iwe ni kwenye utajiri ukitamka utajiri utakuwa, iwe ni kwenye biashara ukitamka zitafanikiwa, iwe ni kwenye ajira ukitamka utapata, iwe ni kwenye familia ukitamka zitabarikiwa na kufunguliwa. Ni wewe kukaa vizuri, kutumia vizuri nafasi ya imani ulionayo na kumwamini Mungu uliye naye. Kumbuka, wewe sio mtu wa kawaida, ni mtu wa tofauti. Beba imani na mambo yote unayotarajia yataonekana kwako. Naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiluke kutoka hapa KKKT ushirika wa Itua, lakini pia nakuletea kipindi kupitia Ngiluke TV online. Mungu akupe neema kuendelea kutufuatilia, lakini nikualike wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, basi waweza kubonyeza alama nyekundu palipoandikwa subscribe, lakini ukabonyeza na alama ya kengele ili kuweza kupokea kila wakati mafundisho yanapokuwa yanawekwa. Mungu akubariki sana. Mwaka mpya mwema wa baraka na mafanikio tele. Tuonane tena katika kipindi kijacho. Amen.